Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Leo kuna jambo nataka nishare na wewe. Kabla sijaendelea, naomba nisome kitabu cha Mithali sura ya 8 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Kwa nini nimesoma haya maneno? Leo mchana nilikwenda kwenye restaurant moja kupata chakula. Nilipofika nikakaa pale kwenye kiti, nilikuta kuna watu wawili. Sasa ikabidi nianze kushare nao habari za Mungu na kuwahubiria Injili. Nilipokuwa na share nao, kati ya wale watu walikuwepo mzee mmoja akasema, kijana, kiukweli mimi nimekupenda, nimependa namna ambavyo unafanya, alafu wewe bado kijana mdogo. Ni vijana wachache sana ambao wako na tabia kama yako, unashare habari za Mungu kwa watu kama sisi. Lakini ngoja nikupe ushuhuda wangu mmoja. Yule mzee akaanza kunielezea akasema, mimi nilikuwa mfanyakazi wa serikali, nilikuwa ni askari, nimefanya kazi huko Mtwara. Nilikuwa na maisha mazuri sana, nilikuwa naishi vizuri mimi na watoto wangu na mke wangu. Katika kipindi chote cha kazi tumekuwa na maisha mazuri na tumekuwa tukiishi vizuri tu, hatujai tukapata matatizo. Lakini katika maisha yangu yote mimi nilikuwa nachukia sana kusikia neno Mungu au mambo ya ulokole ulokole haya nilikuwa nachukia sana. Lakini kuna jambo moja limekuja likanitokea ambalo sikutegemea. Yule mzee akaniambia kwamba nilivyostaafu nilipata pensheni yangu, pesa nyingi sana nilipata. Niliona ni vyema ninunue uwanja, nikaanza kujenga nyumba ili nitoke Mtwara nihamie Dar es Salaam ili nije niishi vizuri zaidi na watoto wangu na mke wangu na familia yangu. Yule mzee anakwambia aliponunua uwanja yule pale akaanza kujenga nyumba. Katika kujenga nyumba, kabla ya kuipaua akaamua ahamie moja kwa moja na familia yake, wakachukua guest house kwa sababu pesa alikuwa nayo, wakapanga ile nyumba nzima wakati wanaendelea kumalizia kujenga ile nyumba ya kwake. Yule mzee ananiambia kwamba ghafla mke wake aliugua ugonjwa mkubwa sana. Alivyougua ugonjwa mkubwa sana, mzee anasema amehangaika kwa waganga mbalimbali, ameenda hospitali nyingi kumtibia, ila bado anakwambia kwamba ametoa pesa zake nyingi sana kwa ajili ya kupata tiba kwa ajili ya mke wake, lakini bado haikuwezekana. Ametumia gharama nyingi mpaka ikafikia wakati sasa pesa zake zote zile alizopewa pensheni zikaisha. Kitu kilichotokea ni kitu gani? Huyu mzee alikuwa ni mkaidi sana, alivyoniambia kwamba walipokuwa wanamwambia kwamba Mungu anakupenda, wanamwambia njoo kwa Yesu na vitu kama hivyo, alikuwa hapendi kabisa kusikiliza hizi habari. Lakini mke wake alivyougua ndo hivyo, ametumia pesa zake nyingi, ametoa pesa zake hospitali, lakini bado haikusaidia kitu. Mwisho wa siku ule mzee ananiambia kwamba ilifika wakati sasa ikawa too much, mke wake akafa. Kwa kitu kikubwa ambacho nataka nikushuhudie kwamba zile pesa ziliisha za akaunti yake na bado mke wake akapoteza maisha. Vitu vyote viwili, amepata hasara mara mbili, kampoteza mke wake, bado kapoteza na pesa zake zote. Ngoja nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ujifunze kutokana na hichi kitu. Yule mzee akaendelea kunipa ushuhuda wake, akaniambia kwamba sikiliza mwanangu, bado naendelea kukuelezea historia, bado haijaishia hapo hapo. Hapa nilipo niko natafuta mteja wa kununua kiwanja changu na ile boma langu ambalo nimejenga. Natafuta mteja wa kununua ile boma kwa sababu nimeishiwa pesa zote, ndugu zangu wamenikataa. Watu, kila mtu atakayemkopa pesa ananikimbia. Yaani nimekuwa naishi maisha kama ya kwenye laana. Lakini hapo awali kabla ya matatizo nilikuwa naishi nao vizuri tu. Nimefanya nao mambo mengi, tulikuwa tunakutana kwenye mambo matukio tofauti, lakini sasa hivi wote wamenikimbia. Na kila nikitaka sasa hivi ninapouza kiwanja, kila nikipata mteja wa kwenda kununua kiwanja changu, mteja anaondoka, mteja anakataa. Nasikia wale majirani wanamwambia maneno tofauti kabisa. Kwa hiyo hata kukiuza kiwanja changu imekuwa ni shida kutokana na kwamba watu wanaelezea mambo mabaya kuhusiana na kile kiwanja. Wengine wanasema kwamba hiki kiwanja kina combination ya watu wawili. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi maisha yenye shida sana. Mzee aliponiambia hicho kitu, moyo wangu ukaumia sana. Nikamwambia mzee, sikiliza, Yesu bado anakupenda pamoja na mazingira yote ambayo ulionayo, pamoja na ukaidi ulioufanya, pamoja na kukataa watumishi wa Mungu, ila ingali bado uko duniani, Yesu bado anakupenda. Ukimkabidhi leo maisha yako Yesu, anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akarudisha vyote vilivyopotea, anaweza akarudisha kila kitu kilichopotea. Ngoja nikwambie kitu kimoja, huenda hata wewe kuna vitu ambavyo vimepotea katika maisha yako. Adui zako wamekukataa, adui zako wanakusema maneno mabaya, ndugu zako wamekukataa, watu wako wa karibu wamekukataa, lakini kupitia huu ushuhuda Yesu anaweza akafanya jambo. Yule mzee nilivyomwambia maneno hayo Naambia ndio kijana, nimekubali, naomba uniombee wala unipate hata mteja wa kiwanja. Nikafanya maombi pale. Nachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu akaanza kutenda mambo makubwa kwake, Mungu akaanza kufanya vitu vikubwa kwake, mpaka hivi ninavyoongea na wewe, pesa zimeshakwisha kuanza kurudi, ndugu zake wamejijoini, wamemtumia mtaji, mpaka sasa hivi maisha yake yanaendelea vizuri, familia yake inaendelea vizuri. Huenda wewe umekaidi kwa muda mrefu, lakini leo kikubali kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, Yesu anaweza akatengeneza. Haijalishi ni hali gani umepitia, lakini Yesu anaweza akatengeneza maisha yako. Amen.